Siku nzuri iliyoje! Hewa safi, uhai tumepewa. Unaona hivyo pia, he? Sasa basi, huo ni mwanzo tu. Hivi hujawaona puppets wangu? Wapo pale jukwani. Wanafunzi wangu wa Sunday School wanawapenda na hadithi zao. Natumai na wewe pia utawapenda. Ha! Jirani mgeni, nani huyu? Wewe nami Mungu. Ni wewe nami tena, wewe nami Mungu. Asante sana kwa siku hii ya ajabu. Nifundishe kuwa jirani mwema, niongoze na unielekeze, kwa sababu wewe mchungaji mwema. Amen. Mambo, karibu maskani.
Una kipepeo?
Ndiyo, unakipenda?
Je, kinapaa?
Lakini kwa sasa kimetulia tu dirishani mwangu. Baba na mama wapo?
Wameniacha peke yangu, wapo hospitalini. Ni baby, baby, baby tu. Kwani kunaye anayenifikiria? Hakuna hata.
Mimi hapa nakufikiria.
Wewe nini? Oh.
Njoo huku basi, hamna shida. Niliongea na wazazi wako jana. Kakako yupo nyumbani?
Mama ameniambia nikuite shangazi.
Shangazi? Ha, nalipenda hilo jina. Lingine nalolipenda ni mpenzi, lakini huwezi kuniita hivyo. Tumekubaliana basi, mimi ni shangazi na wewe utaitwa mwanangu. Njoo huku basi unipe mkono. Si hayo ni makubaliano yetu wewe nami? Waone wale pale mashujaa kutoka nyakati za jadi.
Mashujaa?
Ndiyo mashujaa. Nataka kuwaweka watulie nyumbani mwao, nyumba yao ya karne ya 21. Utanisaidia? Kazi ikiwa ngumu, vitafunio vya shangazi vina hakikisho ya kutuliza njaa na hakikisho ya kukata kiu, hakikisho la kusaidia vijana ambao wanahisi hawajatunzwa kujisikia kwamba wametunzwa kweli kweli. Kuna yeyote? Njoo, wasubiria nini?
Zinanukia vizuri.
Zaonja hata vizuri pia. Hebu zitie mdomoni uone.
Hao mashujaa ni akina nani?
Watu wa muhimu sana kwenye Biblia kutoka siku za jadi. Kutoka mbali, mashujaa wa zama za kale wamerudi duniani. Msimu huu Yusufu awatembelea watoto wa Sunday School ya shangazi. Walifika hapa jana tu.
Kama mimi, sisi pia tulihamia hapa jana tu. Hivi wapo wenyewe.
Ha, wewe nami tutawatunza.
Hakuna anayenitunza, sina rafiki hata moja kwenye mji huu.
Nafikiri ni lazima ukutane na mtu huyu. Nahisi mtafanyika marafiki wa dhati. Hebu njoo, njoo twende. Yusufu. Huyu hapa ni mwanangu, na mwanangu huyu naye anaitwa Yusufu. Ni mtoto shujaa sana wa Biblia. Shalom mwanangu.
Aise, anafahamu jina langu?
Bila shaka mashujaa wanajua mambo mengi sana. Na shalom inamaanisha hujambo kwa lugha asili ya Yusufu.
Sijambo, Yusufu shalom.
Huna raha mwanangu. Manishma. Manishma inamaanisha mambo.
Mamangu anapata mtoto, sasa sitakuwa mtoto wa mwisho tena.
Mwanangu, wazazi wako daima watakupenda.
Tena mimi nilikuwa wa kwanza na pia wa mwisho. Kisha wazazi wangu wakaja nyumbani na kakaangu mkubwa.
Kakako mkubwa baada yako?
Ndiyo.
Kaka mkubwa.
Ama alikuwa ni wa mke mwingine, lakini sidhani. Nafikiri labda walimpokea kama mtoto yatima.
Eti nini?
Usijali, tutalizungumzia hilo wakati mwingine.
Sasa atakapokuja huyo mtoto nyumbani, sitakuwa mwisho wala wa kwanza. Ni nani atakayenijali mimi sasa?
Mwanangu, Yusufu angependa ukutane na mamake Raheli. Kwa muda mrefu, mamake Yusufu hakuweza kupata watoto, lakini nikipata wa kwangu na awe wa kiume, nitamuita Yusufu, na akiwa msichana, basi nitamuita Raheli. Nilipokuwa mtoto, babangu Yakobo alikuwa ananipenda kuliko kaka zangu wote.
Wakubwa zake. Lakini umesema mamake hakuweza kupata mtoto kabla Yusufu kuzaliwa. Inatokeaje na kaka wakubwa?
Ni kweli, ilikuwa tofauti kidogo na jinsi kakako alivyokuja nyumbani, lakini kaka zake Yusufu walikuwa watoto wa wanawake wengine wa Yakobo. Ila hatufanyi hivi siku hizi.
Hatufanyi hivi
Ndiyo, ila lilikuwa jambo la kawaida nyakati zile za kale. Wakati mama alimpata mdogo wangu Benjamini, nilikuwa na wasiwasi kwamba baba na mama kamwe hawataendelea kunijali.
kweli? Basi unaelewa shida zangu. Babako anaendelea kukujali?
Babangu anisahau kamwe, hawezi hata wakati ule alipodhania nimekufa. Hapana, neda, lo. Lo inamaanisha la katika lugha ya Kiebrania.
Aha.
Benjamini akafanyika rafiki yangu wa kipekee. Tulikuwa wachungaji, tuliwatunza kondoo na wanambuzi.
Nataka kuwa mchungaji pia.
Mimi na Benjamini tunaweza kukuonesha jinsi ya kuchunga wanyama. Nitasoma Bwana ndiye mchungaji wangu. Yusufu na Benjamini, mfundisheni mwanangu kuwa mchungaji mwema. Kondoo wako huyu mchunge, wakati Yusufu na Benjamini wanapokufundisha kuwa mchungaji mwema kama Mungu wetu alivyo mchungaji mwema. Sisi sote ni kama kondoo wake. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Anilaza penye majani mabichi, aniongoza kando kando ya maji matulivu. Huihuisha nafsi yangu. Maana yake hunipatia furaha. Hebu mwache kondoo na wenzake, naye pia angependa marafiki wapya. Umejitahidi kweli mwanangu, kuwa mchungaji mwema.
Sijui kama ni vyema kuacha na hawa wengine. Yupo kama kondoo jitu lenye njaa kutoka sayari nyingine kabisa.
Namuona kachangamka kweli kucheza na wenzake.
Usiwale kondoo hao wadogo, lo, ule nyasi kama wao.
Me, me, me. Wewe basi upo kama papetu wangu.
Mimi pia nina puppet.
Ha, yuko wapi?
Yuko huku ndani, sijacheza naye sasa kwa muda mrefu, amechanika.
Basi simlete nimrekebishe.
Aya.
Yusufu, unamwonaje huyu rafiki yetu? Anaonekana mwenye huzuni kidogo na mpweke. Ha, ni kweli. Hilo laweza kubadilika.
Huyu hapa, huyu hapa, nimempata.
Hujambo? Ha, nafurahi kukutana nawe. Hivi unaitwa nani?
Hana jina.
Nini? Hana jina? Ha, itabidi basi tumpe jina. Ho, waonekana umechanika, umetelekezwa, lakini usijali, tutakurekebisha. Mwanangu, hivi niambie unajihisi vipi?
Nilikuwa najihisi kuchanganyikiwa, lakini sasa hivi najihisi kama maji matulivu.
Hivi naweza kujaribu kusoma hisia zako? Ulikuwa na wasiwasi, lakini sasa unaonekana una furaha na mjasiri kwamba kunaye anayekujali daima. Ulipokuwa ukimtunza kondoo wako,
Kondoo jitu wangu kubwa kutoka kwenye sayari nyingine.
kakondoo kako kadogo, ulijifunza jinsi wazazi wako wanavyokujali na jinsi Mungu anavyokujali. Sasa moyo wako umejaa furaha na hisia zako zimechangamka, sivyo?
Umevisoma vizuri.
Ndiyo, nilisoma hata Kiswahili, Kiingereza Na hata pia Kiebrania nilijifunza mimi mwenyewe.
Nilimaanisha kuwa umesoma hisia zangu vizuri kweli. Unaweza nifundisha?
Bila shaka ndiyo. Sasa basi, wewe ni kaka mkubwa wa mdogo wako. Huyu hapa tumfanye basi akuwe ndiye mdogo wako, na mimi nitakuwa mamako. Hebu sema kitu kizuri kwa mtoto.
Mambo. Eti nikubadilishie nepi hizo zako chafu? Haiwezekani. La hasha. Hapana. Toto anaweza kuja nje tucheze kandanda? La. Basi. Mama, naweza kumtunza mtoto jinsi wewe na baba mnavyonitunza mimi?
Hapo basi umepatia. Safi sana. Sasa hilo mama atalipenda. Mwanangu, na huo ndio mwisho wa hadithi yetu kwa leo. Tutaonana tena hivi karibuni. Na pia usisahau kuwa Mungu yule ambaye ni mchungaji wetu anakujali siku zote.
Sawa.
Wewe ni kakondoo kadogo au pengine kambuzi kadogo ka Mungu, lakini wewe si kondoo jitu kutoka sayari ya mbali. Hata hivyo mwanangu, siku zote Mungu ataendelea kuwa mchungaji wako mwema. Na wewe, kaone kalivyo kachafu, kaone kalivyotelekezwa. Karibu kwa hospitali ya shangazi. Sisi twakujali. Yusufu, huyu hapa ni shujaa. Mwanangu alifikiri kwamba kila mtu alikuwa amemsahau, lakini la ukweli ni kwamba kati ya Mungu na wazazi wake hakuna aliyemsahau. Wewe nami lazima tukumbuke kwamba wazazi wetu wataendelea kutupenda kila wakati. Na la ziada ni kwamba Mungu naye ataendelea kutujali kila wakati. Wewe nami, kwa heri.